Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Taifa la Urusi hii leo limefanya mashambulizi makali kwa kulenga miundombinu ya reli na maghala ya mafuta katika taifa la Ukraine, katika wakati vikosi vyake vya upande wa mashariki vikisonga mbele kwa mwendo wa kobe bila kupata mafanikio makubwa. Mkuu wa shirika la reli katika taifa la Ukraine, Oleksandr Kamyshin, amesema maeneo matano ya miundombinu ya reli yamelengwa kwa makombora ya Urusi, ikiwemo njia ya reli ya karibu na mji wa Lviv magharibi mwa taifa hilo. Urusi pia imeshambulia kituo cha kusafisha mafuta na maghala ya kuhifadhi petroli katika mji wa Kremenchuk huko Moscow, ikisema kuwa jumla vikosi vyake vimeyalenga maeneo 56 katika taifa la Ukraine usiku wa kuamkia hii leo. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema licha ya hujuma hizo, jeshi la Urusi limeshindwa kupiga hatua upande wa mashariki mwa taifa la Ukraine na limeendelea kupoteza idadi kubwa ya wanajeshi. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema Marekani imetaka kuona Urusi ikidhoofika ili isiwe tishio tena kwa mataifa mengine. Alikuwa akizungumza nchini Poland siku moja mara baada ya yeye na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Marekani ilitangaza nyongeza ya fedha ya dola milioni 713 ya msaada wa kijeshi kwa serikali ya Ukraine na serikali nyingine 15 washirika Ulaya. Waandishi wa habari wanasema kwamba maneno ya Austin yanaangazia ushiriki wa Marekani katika vita vya Ukraine. Balozi wa Marekani mjini Washington amesema Urusi imetuma barua ya kidiplomasia kutaka kusitishwa kwa usambazaji wa silaha za Marekani kwa Ukraine. Mji wa Mariupol kwa sasa uko karibu chini ya udhibiti kamili wa Urusi, na raia ambao wanataka kutoroka mara nyingi hujikuta katika kambi. Katika hatua nyingine, meya wa jiji la Kherson, jiji kuu pekee ambalo majeshi ya Kirusi yamechukua na kuendelea kukalia, Bwana Ihor Kolykhaiev ameripoti katika ukurasa wake wa mtandao wa Facebook kuwa watu wenye silaha wa Urusi wamechukua udhibiti wa jengo la baraza la jiji siku ya Jumatatu. Ingawa jiji la Kherson limekuwa chini ya uvamizi wa Urusi tangu mapema mwezi wa Machi mwaka huu, baraza la jiji lilikuwa bado likifanya kazi chini ya udhibiti wa Ukraine. Kolykhaiev amesema jeshi la Urusi limechukua funguo za jengo hilo na kubadilishana na walinzi na ulinzi wa eneo hilo. Amesema ameondoka katika jengo hilo majira saa 1:45 kwa saa za huko. Pravda, chombo cha habari cha Ukraine, kimeripoti kuwa kuanzia tarehe 26 Aprili baraza la jiji la Kherson halitafanya kazi, ikiongeza kuwa meya na wafanyakazi wa baraza la jiji watapewa nafasi ya kwenda nyumbani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekiri kuwa kuna uwezekano wa mzozo kuongezeka hadi kufikia silaha za nyuklia, ingawa pia ametoa maoni ya matumaini kuhusu matarajio ya makubaliano ya amani. Akizungumza na idhaa ya kwanza ya Urusi siku ya Jumatatu, amesema Moscow ilitaka kuepuka hatari zilizo juu ya mzozo kama huo. Amesema kwamba huu ndio msimamo wetu muhimu ambao tunaegemeza katika kila kitu. Hatari kwa sasa ni kubwa, ameongeza Lavrov. Nisingependa kueleza hatari hizo kwa njia ya uongo. Wengi wangependa hilo. Hatari ni kubwa, halisi, hatupaswi kuidharau, Lavrov amesema. Amemshutumu Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwa kujifanya anataka mazungumzo, akidai kuwa ni uongo, akimuita ni mwigizaji mzuri. Waziri huyo amesema katika wiki iliyopita Urusi imejitolea kuepusha vita vya nyuklia. Siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa maoni ya hivi punde zaidi ya Lavrov yalikuwa ni ishara kwamba Urusi imepoteza matumaini yake ya mwisho ya kutisha ulimwengu dhidi ya kuunga mkono Ukraine. Siku chache mara baada ya uvamizi huo, Februari 24 mwaka huu, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamuru vikosi vyake vya nyuklia kuwa tayari. Marekani na washirika wake wa NATO wamesema hawataki uingiliaji wa kijeshi wa moja kwa moja nchini Ukraine ili kuepusha hatari ya vita tatu ya dunia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un Ametoa hotuba yake ya kibabe katika gwaride la kijeshi siku ya Jumatatu usiku hapo jana na kuapa kuongeza silaha za nyuklia nchini humo. Gwaride hilo la kuadhimisha mwaka wa kuanzishwa kwa majeshi ya Korea Kaskazini pia imeshuhudia makombora kadhaa yaliyopigwa marufuku ya masafa ya mbali. Mnamo Machi, Korea Kaskazini ilijaribu kombora la ICBM kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2017 na hii ikazua shutuma nyingi kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Marekani pia imeiwekea vikwazo nchi hiyo mara baada ya jaribio la ICBM iliyoundwa kwa ajili ya usambazaji wa silaha za nyuklia na imeongeza kwa muda mashambulizi ya Korea Kaskazini hadi bara la Amerika. Hata hivyo, Bwana Kim hajakatishwa tamaa na shutuma hizo kufikia hivi sasa, akisema kwamba wataendelea kuchukua hatua za kuimarisha na kuendeleza uwezo wa nyuklia wa taifa lao kwa kasi ya juu. Watu wasiopungua 201 wameripotiwa kuuawa na wengine zaidi ya 98 kujeruhiwa katika machafuko yaliyozuka katika jimbo la Darfur Magharibi katika taifa la Sudan. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa afisa mmoja anayefanya kazi ya ugavana katika jimbo la Darfur. Habari zaidi zinasema kwamba mamia kwa maelfu ya watu pia wamekimbia nyumba zao kutokana na machafuko hayo ambayo yameshuhudia nyumba zikichomwa, hospitali zikishambuliwa na biashara zikihujumiwa. Vurugu hizo ambazo zimezuka katika eneo la Al-Qurainik siku ya Ijumaa iliyopita zimesambaa hadi katika mji mkuu wa mkoa wa Darfur Magharibi mwa Al-Geneina, na hadi sasa chanzo chake bado hakijafahamika. Taarifa zinadai vurugu hizo zimetokana na mapigano kati ya wakulima na wafugaji, huku nyingine zikisema ni mashambulizi ya kundi la watu wenye silaha lililofahamika zamani kama Janjaweed. Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Uhalifu wa Kivita ICC itajiunga na jopo la Umoja wa Ulaya kuchunguza uhalifu ambao huenda ulitendwa nchini Ukraine tangu kuzuka kwa vita mara baada ya Urusi kuvamia nchi hiyo. Wakala wa ushirikiano wa mahakama barani Ulaya umesema ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa ICC itakuwa ni sehemu ya uchunguzi wa kutafuta ushahidi wa makosa ya kivita na uhalifu dhidi ya binadamu katika taifa la Ukraine. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan tayari ametia saini hati ya makubaliano ya waendesha mashtaka kutoka katika eneo la Lithuania, Poland, Ukraine na mataifa yanayounda jopo la Umoja wa Ulaya kuchunguza yaliyotokea katika taifa hilo la Ukraine. Mauaji ya kiholela ya watu katika miji ya Ukraine ikiwemo katika eneo la Bucha yaliyochochea miito ya jumuiya ya kimataifa ya kutaka kufanyika uchunguzi huru na wa kufikisha mbele ya vyombo vya sheria wote waliohusika. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.